Yes. Because I know I can intimidate. So sioni kama kuna mwanamke mjasiri kwa hii platform kama mimi when it comes to content creation, showing off, trashing. Oh, mimi ni overall. I am still the oh, yani mimi ni ule msee. Sijaona bado mtu anani top up na anani intimidate. I am the intimidator. I am the minister of enjoyment. So I am my role model. Thank you.
You said uko jobless, uliachishwa, uliacha ama
I am jobful because I am employed by TikTok.
Oh,
Nikifungua tu kamera, niko employed na TikTok. I am a TikToker. In Germany, being a TikToker is being employed. So I am not jobless.
Also you okay, so only content creator.
Because when I was going to work, nilikuwa narudi kama nimechoka, siwezi fanya content. I slowed down. Yeah. I was putting more energy on my work than on TikTok. So I have decided, so long as TikTok is still here, because kuna time TikTok pia itadie.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
The screen every day, even if people are not sending me universes and lions. Hiyo portion God amenipatia ndiyo yangu. Why will somebody wake up in the morning to laugh at me? Na ananichekelea na nini na roses. By the way, let me not concentrate on useless people's opinion. By the way, inauma, inauma. Kenyan TikTok iliharibiwa na toxicity kitambo, not now. So msijifanye it is just yesterday that Nyako didn't get lions, it will be an issue. Kenyan TikTok iliisha kitambo. Na ni nyinyi mliharibu with toxicity and jealousy. Ati mtu anapiga somersault, ati nya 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 nya, ati ameka sasa. Guys, kwanza tulifika A1 jana. For my haters information. Tulifika A1. That was our target yesterday. Na tulifika huko. So, let us praise God in the morning. Anywhere there is goodness, Satan will be there dancing to create chaos. Ebu nisi nini concentrate on chaos. Those are chaos and noise. The things I achieve wanatamani hata kama ni kidogo. Mtu ana wish ingekuwa yeye. Na vile nilivaa, I killed it. Why don't they talk about the good things I did last night? The good speech I gave last night. Kwanza jana niliona blogger ati amenipost ati I am the biggest bully on Kenyan TikTok. Huwa nina bully watu when do I bully people on Kenyan TikTok? When do I bully people? I hear I am the biggest bully on Kenyan TikTok. Where do I bully people? Na bullyingi watu wapi? If you come to abuse me on my platform, I will inject. Be sure. Nitakuinject na mamako na babako na ancestors wako na watoto wako. If you come to disrespect me on my platform, I will give it. Kwanza huwa ninapatia mtu ile inauma. Hamujaniita bully bado. I don't go disturbing anybody's peace on this platform. If you come to disturb my peace on my platform, you will not go for free. Muende mniandike, kwanza mniitie polisi ama bully. Nitakuinject proper.
Let us listen to gospel, guys.
When my spirit is weak and I cannot go on, your mercy reminds me that I still belong.
He is not lesser than us. Just know that if you wake up this morning, kuna vile God bado anataka uishi. People are passing away. Young people. It has really touched my heart. So I got this song from his send-off. He's being sent off in France. A young man somewhere, yeah. And be grateful. Do not listen to the noise. The noise of the enemy will distract you always. The enemy is there to distract your steps to whatever good cause you are set to do. The enemy will be there whispering how you are a failure. You have failed. Satan is always there to whisper your failures. And when angels are there to raise you up in your failures. So the noise might be louder than your blessings. Focus on the blessings. Watu hawapendani TikTok. People don't love when you want peace. They will trigger you, and they are triggering me, and I am not boarding. May everybody do their shit. You must not talk about somebody to get your blessings on this TikTok. And people know what? I am the easiest target. If you talk, I will answer. And their what? Their bullshit will be fulfilled. I'm not answering anything or anybody. I believe that yesterday's, it was an event that we almost cancelled, but I refused. Nilibaki kidete. And for me, it did not fail. Oh. People still showed up. And you know what? Watu wengi walikuja kwa hiyo event. Wengi sana. It was not just about one gifter. Watu wa roses, watu wa money gun, watu wa kila kitu. Feel loved, feel appreciated. Thank you so much. Sio lazima mlete hapa lion ndio kieleweke. Sio lazima. Your presence alone meant a lot for me. Thank you so much. Fanis, good morning. And look at the badge. Yeah, we got the badge. To hate us, we failed. To hate us, it was not enough. When you keep complaining, it is never enough. God will run away from you because you are greedy. Mungu hapendi watu greedy. You have your eyes, you have your hands, you have your legs, you have your health intact. You have food on the table, but you are always complaining. Hakuna siku wewe unaamka unasema alhamdulillah, asante. You will never be blessed. There are people somewhere wenye hata hiyo quarter uko nayo hawana. There are people who are sleeping on the streets. You have a warm bed, but you are still complaining. And guys, who is entitled to put a signature that your life is good? It is your creator.
Sio mtu anakunia kama wewe, anapanguza matako kama wewe, anaenda periods kama wewe, ana struggle na maisha kama wewe, ana sweat kama wewe, anashuta. There is no difference between you and her. The difference between you and her, when she's talking about you, you are better than her. Why will somebody wake up at 6 to talk about me, Nyako? Somebody I don't know. Echoing in my head how I am a failure. Can you show me your winnings? Show me your face first. You are judging someone, you can see her face. You can see it eating on camera. You can see her things on camera. Guys, people who hide in pseudo are mysterious failures. You don't even trust yourself to show yourself on camera. You come disgusting people in the morning, useless piece of shit. Darwin, comment hapa tena nikufinye. Mimi nimesikia I am the biggest bully on this platform. Na ninawauliza, nina bullyingi watu tukiwa wapi? I spend my time on my platform. Ukileta hapa ujinga, nitakuinject na mamako na babako na watu wa kwenu. If you want respect, go and seek it somewhere else. Don't bring disrespect here because you are going to get the same. Nobody is entitled to get respect where they beget disrespect. Alafu mkasema, "She's the biggest nitakudunga mkuki ya matako, hautaamini. Lulu, good morning. Why will somebody be so concerned with your life that you cannot breathe? What's wrong with people? Nyako, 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 nyako. Did I go to bed complaining, guys, last night? I went to bed happy. I was even shocked we got a badge. I was even shocked tulifika A1. Kwanza mnitumie heart me kila mtu, watu 600. Mnitumie heart me. Mnawacha mushene, mnakuja kwa failure. How does it work? I'm a failure. Na mumejaa hapa asubuhi na mapema. Kila mtu anitumie hapo heart me na munifollow. I want to reach 700,000 followers today. Mnitumie heart me watu 600. Kila mtu afinye hiyo heart me moja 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 moja. Jirani yangu anadinyana. Hebu. Unajua jirani yangu bedroom yake iko hapa chini. Hebu nisikize. Na vile ni wazee. Heart me, heart me. Kila mtu atume heart me. Kwani pia nyinyi mnataka kusikia?
Thing that
Heart the host guys, kila mtu.
Target yangu ni nifike 700,000. Can you follow me? 600 people, follow me please. Watu hawajani follow, follow me please. My target is 700,000 followers, guys. 700K. Munifollow, munifollow. Chamge, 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 cha. Go to church. Enda ukaambie mamako aende kanisani. Do I look like your mother? Too many at me, guys. Lynn, any disrespect, block. We do not have time for people with negative energy. Enda ukacomment mali ninazumiwa. Huko uko free. Enda ukapiga huko somersault. How you don't like me. You don't like me and you are here. Do you listen to yourselves? Nachukia huyo mama. Unachukia huyo mama na huwezi kuniavoid. You even make pseudos to watch me. Are you listening to yourself? Nitumieni at me, guys. Nitumieni at me. At me, at me, the host, guys. Imagine Melda. Namchukia. Ay, ay, ay. And they will still sneak here with pseudos. Any disrespect, block. We don't have time. Hatuna time. Kwa wale watu wameingia, let me bless you with this song. Ngane, ma abundance. Hebu kuja hapa. Isechiew. Hebu panda. Idhi ka lemni. Mano in.
Ma owadwa. Ok adwa mila, ok adwa mila. Nyako pare niya, gitimo na marach. Koro nyako ing'e ni kata chal nadi to in ok anyieri ka in piny. In an inyiera na. No situation is permanent. Dhi ne ji kucho.
How are you doing, Mr. Abundance?
I'm good, Mrs. I'm Mrs.
People came through for you.
Yeah, behind the tent. Behind the tent.
Now, sahi uko poa.
Yeah, I'm doing good. Iko poa.
Yeah, I believe you have watu wanakupenda. Sasa huyo mtoto utamuita nani?
Mtoto mwenye nimebeba.
Yes.
Nitapatia tu jina ya Kikristo tu.
Uko na watoto wangapi, Abundance?
Wenye nimezaa. Huyu ni mtoto wangu wa tano. Huyu mwenye nimebeba ni watano.
5.
Huyu mwenye nimebeba, like I have 4 kids. This is the fifth one.
Okay. So hao wawili ni watoto wa TikTok. Tunalipa leba kila kitu.
Potty, Pampers, the last two.
Oh, okay.
Yes.
Oh. Okay. Unataka kunilipia?
No. The other one, si tulilipa mpaka hosi.
Ulilipa?
Anything that happens on TikTok, hata kama huja contribute, you become part of it automatically.
Okay. Okay.
Yes.
Nililipiwa hosi, the other one. Hosi nililipiwa.
Na wewe without my name ungekuwa wapi? Unaniuliza ulilipa. Bila jina yangu kwa hii platform ungekuwa wapi wewe? Unaniuliza hivyo.
Unaona Nyako, you believe that jina yako ndio watu naongelea pia.
Without the politics that you guys created, mungekuwa wapi sahi with my name?
Wada piny orumo, piny okinyi maka kidwa chako na matek to an aluor anyalo
Ana dwa lemoni, emomiyo aketi malo ka. Do you believe?
In lambi osechopo in sawa in kori. Uko sawa, lambi osechopo ne ruoth moseduoki.
Me, I prayed at 5 in the morning, Abanda.
And
Don't you see me glowing?
si kila mtu ajiombee wewe. Sasa wewe
Wewe, hata unaweza ombe. Kwani hutaki nikuombe?
we fikisha maombi yako kwa Mungu akusikie kwanza.
So yangu haijafika.
Apenji. Apenji.
Ask me.
Itiona. Kaona ukidhi au kaona Sunday. Kaona ukidhi tich.
I'm jobless.
Si uombe upewe kazi.
I work on TikTok. TikTok is my business.
Oh. Oh.
Mm-hmm.
Adi mtu anakwambia Nyako inject.
No, I'm not injecting. We are mourning.
Morning what? Who is dead?
Mm?
Who is dead?
Kuna kijana amekufa hapa, tulikuwa tunamuona.
Oh, poleni.
Can I put for you a song that is going to encourage you this morning? Kama hutaki maombi, listen to this song. Okay? I want to bless 700 people with this song.
When my spirit is weak and I can't.
God take you through it. Without God, nothing will go smooth in our lives. I hope unaamini Mungu.
Yeah, naamini Mungu.
Yeah. So just pray. Whatever it is you are going through, it shall be well. Me, I'm not even making fun of you, by the way. I've not even talked about your situation. I might have said a few things about your situation, but it's not something that I am celebrating about. You don't celebrate downfall of people. You encourage them. So if you feel or you felt like I did that, forgive me. I'm a woman. I can also fall. We all have children, you know. And hizi hawa watoto wanga ni burden ya mwanamke. When things go east or west, we are left with a huge burden. So I hope that you will sail through. May you find strength in everything you do. And above all, tafuta Mungu. Sisi wanadamu tutakwambia, oh, tunakupenda, tunakusaidia, but when we finish that talk, we will laugh about you and gossip about you. So above everything, just pray. Sawa sawa.
Sawa sawa, nimesikia.
Okay. Thank you for coming here. I'm honored.
I can ask you something. Now this is not hii sasa iko kwa TikTok. See, you guys na, vile sasa wewe unasamianga watu. See, you make peace with the nani? With the Lady J.
Which Lady J?
See the one and only. One and only Lady J. Huh?
Why should I make peace?
Si naona mlikosana.
No. Hatukukosana. The thing, what happened is she approached me to abuse her so she can get gifts. I did that, and her following were not happy, and she did not tell them the truth that she's the one who ordered me to abuse her so she can get sympathy. So I don't know, hatukukosana.
Lakini si mtu hawezi ambia kama tumeelewana na wewe kuja unitusi so that I can get the sympathies. So unajua nataka sympathies with hizo matusi. So siwezi ambia comment section yangu ati nilielewana na yeye anitusi because now they will stop gifting. Unaona?
Yeah, but I had to tell everybody the truth when I found out. Unajua nini, I cannot allow people to abuse you here on my platform.
Yeah.
I will not. I will block them or I will mute them to protect your presence and feel some dignity here, you know? So if you allow people to abuse me on your platform, it means there is no respect at all between us.
Again, unaona tena before you agree some request, mtu
We did not agree. Ah, wewe, you are mistaking this whole issue. We did not agree. I refused to play with Lady J on that day. And I played with some other people from I played with international people and people came through for me big time.
The day that she told you.
And then I think somebody told her Nyako is doing so well, mfuate mcheze game. So akanifuata after like 30 minutes, akani call, but I didn't pick. So I called her back and I was like, "What's up?" "Oh, I'm sorry." She was so nice to me on the phone. She talked to me na akaniambia, "Okay, so nataka unitukane na unitukane zaidi," you know?
Yes.
That was one of her requests. And I adhered to it. I made sure I injected her well, and I made sure that au watu wanamwamini wamemgift.
That is now where you went wrong.
Why?
Aya, sasa mute nikwambie.
Si mute, nitasikiza tu.
No. Okay, aya, sasa unaona wewe ulikuwa unamtusi because you agreed.
We didn't agree. She told me to do it.
Like you were doing favor to her, ama
Yes.
ulikuwa na nini na request yake, si ndio?
Yes, she told me to do it.
Yeah. So unaona matusi ni mbaya. Unaona ukitusiwa the other side inatoka mbaya. Matusi ni mbaya and ukitusiana na watu hawajui. Unanisikia? Watu hawajui unatusi because you are like you are doing some favor na unamfanyia favor. It's obvious watu watakutusi on the other side. Unanielewa?
And why was my people not abusing her? And she's been, after the game, she has been making meetings with my name and arranging on a strategy to win the games. And by the way, I've been winning those games big time, not her.
Yeah, so you venye Goddess anasema she tricked you so that ukue trolled, but on the other side ili ya benefit, unaona?
Yes, that's true.
And unaona pia yeye ungemwambia tu madam leo now it's time for you to unitusi nikikuangalia. You see what kama naweza. Juu unajua you don't ujui history yako na Lady J. How hata
Lady J si huwa ananitukana after the game. Si huwa anaweka meetings, anatutusi mpaka na watu wa Google wote.
unaona after ninio inaitwa aje? Before hata mkuwe mnacheza hizi games when we were still kwa Lady J camp. Unajua tulikujua kwa kutusi Lady J, anakuja analia and sympathy gifts zinafanya TikTok kuliko genuine gifts.
Yeah.
Mtu atasympathize tu na wewe, hey, nani anakutusi hivyo vibaya?
Wacha nikupatie.
Oh, nani anaonekana humble person in front of people, yet you agreed. Like
We did not agree. Hapo kwa kuagree tutakosana.
oh, pole, amekukujia, ame request.
She told me to abuse her. We do not agree.
But Nyako, wewe hujui abuse ni mbaya on TikTok, it doesn't sell nowadays, it's negativity. It does not sell.
Si aliniambia ni mtusi.
Ina sell kwa yule lakini
Si aliniambia ni mtusi. Na hata si mi utusi mpaka Zimba. Zimba si hiyo ndio strategy yake ya kukupata gifts.
lakini si unaona Zimba mnatusiana both. Si ati mtu amenyamaza anaangalia one no malich yawa, alafu watu wanamhurumia.
Yeah. Yeah.
Na ile azimba.
Lakini hiyo ndio strategy ya Lady J. She has used my name for a very long time. I know it.
So next time, no, next time don't do favors zenye zina kufanya unabaki mtu mbaya. Sijui kama unaelewa.
Yeah.
Because at the end of the day, the gifters that were gifting her out of sympathies walikuwa naona unamfanyia mbaya, walikuwa namhurumia, yeye alikutrick. Unaona?
Yes.
Yeah. So kama ni matusi, watu watusiane wote kwa game, kama ile ya Zimba, you look like a sijui a rejected sacrifice, huyu akisema, "Oh, you look like both," unaona? But in a situation where mtu anakuangalia kwa kona hivi na unamtusi, it's obvious. Hata your gift anaweza ona, utakuwa unaandikiwa, "Nyako, stop, stop."
Alafu anakuja na bonge la towel.
Huku watu wakiandika huku, "Nyako, stop," watu wako wanakuandikia, "Stop, Nyako, not fair." Yet wewe una nini, unaenda na rules that you guys created huko nyuma ya tent. Yeye huko. Otherwise you guys were doing well. If siku moja mtapata ninio, you just make peace. But now you really need to be very careful kwa kuwa nini
You know, YTK, I don't know what triggered this lady. She came here, tulikuwa tunacheza. At some point I realized sija register for hii creator
content.
content creator something something. I realized I've been encouraging people to watch my videos and I'm not in the program. 'Cause kuna do TikTok wamekuwa wakinitumia. I thought ni pesa ya creator. Kumbe si do ya creator, ni do ya nini? Gaming. So she was here and I was looking at my creator program and I'm like, I'm not even registered. So I got mad. Juu hii wiki I have worked so hard on my platform to tell people, watch my videos, please support, support. So I just got mad and I wasn't, yani, sikuwa, I got lost. And people were gifting her. Watu walikuwa wanamgift. I didn't have a problem with that. Na si ati watu walikuwa wanamgift ile mtu anaweza sikia wivu. They were just money guns that were being tripled when I was doing the creator thing. So kidogo kidogo, I don't know what she told me that triggered me. Yeah, mimi nilikuwa namwambia I am concentrating kwa hii kitu ya creator, which nili succeed kujiregister at the end of, and I was accepted. And something just snapped in this lady. I don't know what it is. She was telling me about kuna pesa watu wanapata weekly. Kenya does not get that money, obviously. Kenya is not among the countries that qualify for that money. And she was like, I'm also getting that. I don't know. She was waiting for my response, but something snapped in her. Na hivyo ndivyo tulikosana. Na to rest this case, I wish her well. Me, I can find people to play with. I can find Mwajuma, si alikuwa ananigift hapa the other day. I can approach Mwajuma tucheze. I can approach so many people. I just want, and you know what? Because I think I'm a role model to that lady. I've always been a role model to her. Hakuna vile tutawahi nini sikizana. I want her to do well in her own space, not in my space. Hivyo ndio tutaheshimiana.
Okay. So those are one of the things that I analyzed yesterday. Can I tell you another one that I analyzed?
Yeah.
Okay. Oh, kuhusu nani? But if you don't like, just tell me to pass. Kiki jam koda. Iwinjo.
Kuhusu nani?
Kuhusu, I also met your video of you ukiongelea Auka and Chinedu. Kwamba waliingia kwa inbox ya gifter, wachukue huyo gifter waweke kwa MKUNDU.
Yes. Yes.
Mimi kama analyzer, I didn't like that. You know, Nyako, as much as a gifter amekuja kukuambia kwa inbox kwamba nani amenikujia ananiambia hii na hii, it is not okay now to trash even the gifter. Mchukueni mwende naye mweke kwa MKUNDU. Unajua huyo pia anakasirika. Kwani I opened up to you, sasa pia mi nafukuzwa na hawa. Unaelewa? Unaelewa? And again, these people are not couple. At what time did they agree to go to a specific gifter?
Waende wamwambia wasikugift, wanaenda kwa
Wewe, YTK, when you are angry, you can utter anything. When you are angry, hata unaweza choma nyumba, ukaregret baadaye.
okay. True.
So when you are angry, you don't choose which weapon you will fight with. I was angry at that moment. And huyo gifter niko na namba yake, tunaweza elewana chini ya maji. She will understand me because this Auka and Chinedu thing, it has been on for so long. I just want these people to leave me alone and disappear. I don't look what they do and how they do it. I believe kila mtu ako na strength yake na vibration yake na watu wake. Everybody does well in their own space, na nimewapatia hiyo space. Hata jana nimekutana na video ya Cindy akinitusi. Cindy cannot move on. She has refused to move on. Jana usiku she was abusing me. I blocked her. I don't watch her anymore. Nilipata video kwa fight.
But unajua Auka, as much as nipanyapuliza venye watu wanasema kwa comment section, me I've never seen Auka dressing me.
I don't want Auka in my space.
Afadhali chini mimi.
Auka has brought enough damage than winnings in my life. Thank you.
Okay.
Yeah. Mnaonanga ni kama Auka rescues my ass. Where? The gifters I got came because of my content, not because of Auka. Who is Auka? Jesus Christ. Hakuna content gani? Wacheni kunipaka mavi bana.
Sahii anatangaza, niliona anatangaza habari.
I don't want anything to do with Auka. If
Ya juu umekuwa ukimfukuza hivyo mnarudiana, unafukuza, so
no, this time if I close that door na tupa kifungu, it means I don't need you. Auka nani YTK, kuna watu wengine tumekosana so many times. Tent.
yeah. And what do you think about this gift that alikuletea hizi maneno?
Auka has used me enough. Apange virago na apotee. Same to Chinedu. Without me in Chinedu's life, hakuna mtu angejua pa Chinedu. Mimi Chinedu nimemweka moderator akiwa na 300 followers.
What do you think about these gifters that wanaletea watu maneno kwa inbox? Huyu ameniambia, huyu ameniambia. Because I cannot just come and start speaking kwa inbox yako. Lazima ni create karapo, tukue marafiki, tuongeange, I discuss, you discuss this person.
But you know, this gifter who said this thing is a friend of mine. Na ni mtu anapenda Mungu sana.
Okay. Yes.
So I don't think if this person was rooting for me to fight with these people. No. This person was just giving me a heads up. And she didn't even want it to be addressed. And me being Nyako that I am, I just wanted to let these two people know that I know wananichimbia kaburi na wataingia wenyewe.
Both of them went to these gifters inbox ama walienda kwa gifters wawili tofauti? Wote walienda kwa huyu mtu mmoja.
Yes.
We?
So which means wamecontact magifters wengi chini ya maji wenye si hawajaniambia.
Huyu ako too honest na wewe.
Yeah, the lady was just honest and wanted to give me a heads up. What kind of people are these? Yes. So I hope Auka will finally move on someday without my name kwa mdomo yake. I wish that he will wake up one day and move on. Chinedu pia. Yes, that is my prayer, that they move on. Cindy pia. Cindy is doing so well. She should concentrate on her content. I don't admire anything about Cindy. I just hope that she moves on and leave me out of her mouth. Hiyo tu.
Okay. Another thing I analyzed, mi nimekuja kukupatia recap of what the things I analyzed. Another thing I analyzed ni ile maneno ya wewe kuambia Wakenya I don't play with Kenyans.
I'll never play with and the
Ebu ngoja kidogo kabla uende mbele. Unaonanga Mwiti na nani na Merilinda wakicheza na Wakenya? Answer me.
Yes, kitambo walikuwa wanacheza na Wakenya, but nowadays no, I don't see them play.
These are two people that have maintained their standard because they want peace. With Kenyans, there is always drama, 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 drama. People who don't like Nyako will take advantage of that situation. Now, by the way, unajua Mwiti prefers to play with Nyako because Mwiti knows kuna vile nitamchukia na kuna spot part in my heart that will still accept him. Do you know that?
Okay.
Yes or no?
I swear I don't know. See, the last time I checked, you guys had
So you did not see Mwiti begging for me to play with him and I refused. Two days ago. Haukumuona?
Okay, 2 days ago. So you know what I was going through. Nyako yao.
Basi wewe umelala. What I'm telling you is
2 days, 2 days ago, nyako doge mane adu aga pange ot nyathiwa.
pole, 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 pole.
Dalo.
But you know what? Na mimi naweza cheza na Mwiti even though hatupendani. Tunaweza cheza ile ya let us see mkubwa ni nani. 'Cause mimi level yangu ni Mwiti by the way. Hata kama mnasema niliisha, the energy I have ni Mwiti
Okay.
kwa hii platform. So imagine the strength of Mwiti and Nyako on this platform. If Mwiti can beg for a game with Nyako, wewe ni nani uanze kuniongelelea vitu hata haziko? Yeah, I know it was a trap. I know it was a trap. I know it.
Trap how for you to give?
We, koma. Uliza swali nyingine alafu udrop. Usilete maneno mingi hapa.
Allah. Aya, yako si ni wewe ulinivuruta, si wache tu nigaragaze yao.
Piga somersault alafu uende.
Hey. Okay. Oh, okay. Who is nani who nakuja hiyo ndio ya mwisho alafu natoka hiyo swali nataka kuuliza. But wacha niulize hii alafu ndio niulize hii.
Watu husema heart problem yangu ilipoteanga. Watu unitusi with my sickness. I still take medication to date. I must not advertise every day. TikTok, I'm taking medication. Now I'm taking medication. Watu wanaulizanga kama nilipona. Mungu aliniponesha, but I still take medication.
Hii ya katikati inakaa ndila nyako madiere ni chal na ndila wuodhego.
Okay? Hii ni ya kupunguza uzee huku Europe.
Oh,
Hii ni ya kupunguza uzee.
oh.
Aya, ask.
Koro sasa nyako, najua ni morning hours bado niko kwa mood ya Kijaluo. Sasa nyako, unaona nini? Unaona siku huku niacha nimalize ile statement yangu. Huku niacha nimalize ile statement yangu kuhusu nini? Kuhusu Kenyans. You don't play with Kenyans.
Hebu allow me nichote maji kwa friji ya watu wa TikTok. Niko na nini? Inaitwanga aje zile vitu huwa mnanunua Kenya? Inaitwanga aje zile vitu huwa mnabuy Kenya?
Mi sijui.
Water filter.
Sasa hiyo
Inaitwanga water filter.
nitajua na mimi natumia kibuyu ya wanya.
Mimi TikTok wameninunulia friji iko na water filter. I don't buy water. I have an automatic filter that TikTok bought for me. Thank you TikTokers for being so good to me. Wacha niongeze na kajuice ndio tuendelee na hizo maswali.
Ikuwe at least flavored.
Ati?
Ikuwe flavored kidogo.
Yeah, unajua dawa huanga bitter somehow. Nataka kukunywa dawa. Haya, endelea.
So who is your role model in TikTok? Hapa TikTok, role model yako?
Role model. My role model is myself.
Oh.
Yes. Because I know I can intimidate. So sioni kama kuna mwanamke mjasiri kwa hii platform kama mimi when it comes to content creation, showing off, trashing. Oh, mimi ni overall. I am still the, oh, yani mimi ni ule msee. Sijaona bado mtu anani top up na anani intimidate. I am the intimidator. I am the minister of enjoyment. So I am my role model. Thank you.
You said uko jobless. Uliachishwa, uliacha ama
I am jobful because I am employed by TikTok.
Oh, eh.
Nikifungua tu kamera, niko employed na TikTok.
Mm.
I am a TikToker. In Germany, being a TikToker is being employed. So I am not jobless.
Also you okay, so any content creator.
Because when I was going to work, nilikuwa narudi kama nimechoka, siwezi fanya content. I slowed down. Yeah. I was putting more energy on my work than on TikTok. So I have decided, so long as TikTok is still here, because kuna time TikTok pia itadie.
Yeah, kweli.
It is better I use it now kabla idedi kabisa. I take this opportunity. Because one day we will wake up and TikTok does not exist or there is no performance at all. Tutarudi kazini. Oh yes.
Kweli kweli. Yeah. So in this case anachokora hadi kwa matumbo. Especially sina issues. In this case you decided to resign, ukuwe nyumbani, ufanye content nyumbani.
Yes.
Sio ati ulifutwa.
I preferred doing content than I was facing racism also. Mahali nilikuwa nafanya kazi because 70% of our company ni watu wa Spain. Ni Spanish, mtu anasemaje? Spanish angoa. The most racist people that I've ever met in my life ni watu wa Spain. I cannot work with them. I'm sorry. I just walked away from the work. Job yangu walijaribu kunipigia, oh, kunipigia. I never picked. It's like walikuwa wanataka kunibembeleza nirudi. I was like, uh-uh. The energy at my workplace was off. I just didn't like it. So I just walked away.
If content creation is doing well with you, hakuna haja. Kama inaweza kukulipia bills and everything. Si ni sawa tu, hakuna nini.
It is peaceful. It is peaceful.
Yes. Naona watu wanasema don't explain more, don't. Ulikuwa una explain nini?
No, it was important that I told. By the way, abundance, we go through a lot of racism huku majuu. Mtu asikudanganye. There is racism at workplace and it can fuck you up big time.
Meza dawa, nataka kukuuliza kitu tricky sana. Nyako, you said ukikosea mtu una apologize, ukikosea mtu ama most of the time ukitusi watu unasemanga una apologize and you addressing uki address Chinedu, kuna mahali I felt bad, kuna venye ulimbody shame.
I'm not discussing that woman here. She's not worth my energy. Thank you. Swali nyingine?
Yeah. Itira matek manade yawa akia na lor awinjo kasechako ndekni ei tienda ei wuoche. Ah, itira matek. Ay, ay, okay. Uko na swali kwa mimi ama anawinjo kaol?
Now the swala has turned the swali.
Yeah, see, you can also swallow me.
You are like a song asking me to sing. Are you for real?
Yeah, see you can pia wewe unaweza kuwa na swali kwangu au niulize tu.
Ni nini nilikukosanisha na bwana yako akakupiga akakufukuza?
See, I met your video discussing about chenye nilikosanisha.
Ni nini ulipigiwa? Why were you beaten like burukenge?
Do you have my picture yenye nimekupigwa kama brokeni?
Nasikia kuna watu wako na hizo video ukilimwa mangumi. Ni what happened?
Who even take
Ulikataa kupatia bwanako conjugal right ama ni nini?
Nani chukuanga video akipigwa wewe? Nani chukua video? Hakuna videos, kuna picha ya after kupigwa. Inyera. Inyera.
Umeniambia nikuulize swali.
Inyera. Haya.
I said I cannot laugh at a woman who has fallen down. I don't have the right to do that.
Yeah. So we disagreed. We disagreed. Yeah. We disagreed.
Yeah, nilikuwa kwa live yako ukiexplain he's a gambler, he gambles everything. Does he drink? Anakunywa pombe?
Akunywi. He's not even a womanizer. Akunywi, he's not a womanizer. Ni gambling too.
Gambling is very dangerous. It can make you a pauper overnight.
True.
So, hawa watoto wote watano ni wake.
Aki unaniuliza personal question. Hiyo si umeenda personal sana.
No, that is not personal. I just want to figure something out as a Luo person.
Aki naweza na aya tuseme hata mtoto mmoja ndio wake. Naweza sema mbele ya watu 1K.
No problem. A woman is si mwanamke ndiye anajua baba ya mtoto ni nani at the end of the day.
Wote ni wake.
Five.
Ni mpaka hii the fifth one.
Aya, sasa we uko tu likizo, utarudi, usijali.
Okay.
Hakuna mali unaenda, we jirombose tu sahii.
Niko na watoto wanne. Niko na watoto wanne.
TikTok ikiisha utarudi kwa bwana yako.
Niko na watoto wanne. Oh, so you think nyako itaro rio man. Iparo ni awuok nikech
Watoto watano utapeleka wapi?
Si ni wasichana. Niko na watoto wanne yawa.
Hii Kenya ya leo, watoto watano unapeleka wapi?
Si ni wasichana.
Women or not, utarudi, usijali. Huyu ako tu likizo guys. She's taking a break. Na mutasema nilisema.
Nilienda kublock mtu. Mimi mtu akinitusi na kublock tu upande wangu so that you will never see me.
Kwani nani amekutusi hapa? Mimi niko na moderators hapa. Nani ametusi Abundance guys? I didn't see it. Moderators. Mi hapa kwangu I block people. I don't care the number of views I will lose. Block.
Tindi amesema ati conjugal still sahi sina nini. Mtu anakuanga na NYEGE akiwa na mimba. Mi sahi sina nini.
Eva K uko hapa. Eva K, habari yako? Eva K, hebu nirushie manigan. Unajua nilikuwa na inauguration. It was not inauguration. I was just celebrating my crown as a queen.
Babake ako drained.
Na watu
Najua yeye ndiye ananishughulikia saa hii.
defend hiyo manigan moja uende nayo kabisa.
Ebaka ituma bodyguard yao.
Eva K, nitumie well. Skiza Abundance.
Yes.
Jana I fitted my crown as the queen and the whole TikTok is making noise how I failed big time putting on my crown as a queen. Muna complain I failed. For me, it was including you, wewe ni analyzer.
Kuna. Mimi niliacha hiyo na mwisho nikalala. Me, I'm pregnant. I will analyze today. Me niliacha kama unazumiwa mimi nililala.
Yeah. When you guys are considering me a failure, I consider myself a winner.
Yeah. A failure by you in this case people are just saying you are confused. Tujui unataka nini, mara president, mara queen. Queen, this queen thing came from.
No, nilivishwa history ya queen, nilivishwa in a Nigerian kingdom. I even went nikanunua crown juu ya hiyo story ya queen.
Yes. Yeah.
So this story ya queen has nothing to do with Kenyan TikTok. I was just fitting the crown.
So you are queen of Nigeria. You are queen of Nigeria.
No, I'm a woman. I'm a queen in my own space.
Oh.
I'm not a queen of anybody or anything. Yeah, kila mtu ni queen. Queen ni Lady J tu, na uko hapa unaniwatch. Block, confirm. Enda urudi na sudo, guok.
Yeah. So unaona me I played wakati nilisikia uko na inauguration, I played a video of you na yule King Diego ukimwelezea vile mlikosa, ukimwelezea vile mlikosana, like nani drop no, hamkukosana, nimetumia term moja mtambaya, nime withdraw.
Hatukukosana, hatukukosana,
Like nani dropped you after the game and you no longer got there, mpaka akasema pia wao walikuwa na issues and they walisameana and everything.
hatukukosana. Hiyo nini, hiyo kingdom iko na issues, a lot of issues.
Yeah, that he has toxic. I also played a video huko nyuma before nikuje hapa kwa shelter. Before nikuje hapa kwa shelter, I played a video of you saying their coins are not genuine. I even shared live with you hiyo siku kuja.
Of course, the coins are not genuine, the games are not genuine, everything is organized, and you can see one face always appearing kwa hizo vitu, one woman always.
But si pia wewe, your face appeared there for 3 weeks and you are living with the coins. Why do you think if you see another face it is otherwise?
I'm not going to explain that issue. It's not in my power to explain it. And even if I explain it to you, how will it help you? Move on.
Allah, ichwa river tech manadeni.
Yani mnapenda kuchukua maneno muitwist ifit vile mnataka.
Ni analysis.
I'm not explaining anything to you. Thank you.
Sawa, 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 sawa. Lakini sasa wewe ukileta content, leta content yenye tukianalyze it's just okay.
I'm not entitled kuwaletea content.
Unajua wewe ni content creator.
Fanyeni mambo yenu, mana mniache nifanye mambo yangu.
Hakuna, you are content creator.
Sipendi vile mnaninusa mkundu.
You are
I don't like it.
being paid for being a content creator. You've even resigned.
Wewe ndio unanilipa. Wewe ndio unanilipa.
You've resigned for content creation, si ndio?
So you think TikTok will pay me for sitting here like this?
I don't know.
Are you sure?
I don't know. Mimi wewe si wewe ni content creator nyako koso inango.
Kwa nini wewe ulipwi?
Mi naomba amani gana handouts.
Si, mko na ujinga. Sijawahi sikia mtu.
But una download, unaona ukishaongea, yeah, it's not genuine. We download, we compare with the ones that
Hiyo vita unanitafutia na Nigerians, sahau.
tena natafuta vita.
Hiyo vita unaona wanaingia hapa. I will not explain anything. I left the kingdom and I am fine.
Wanaingia.
Thank you.
Mimi hata sijui kama wanaingia. Wewe ndio unawajua.
Si ndio hao wanafly?
Mimi wanafly na tunaongea Kiswahili ya nyako maana kata kizungu tamayudo kore.
Wako na translator. If you don't know.
Oh.
They have translator translating everything we are saying here.
Oh. But Nigerians are good people. We are lokanegi. They are good people. Accommodating nyako jumba adek ok yot. Ni yud ka nyako bet kamoro achiel jumba adek. Mano gitiyo. Gin joma beyo. Gin joma beyo. Kata ka nitie ji achiel achiel maricho.
Hebu ngoja, kuna mtu anaandika,
Hapa ni choo.
kuna mtu ameandika, Nyako, Kenyans wanalipwa every month, uliza content creators. Kalabashi ya Idingori. Block, confirm. Enda urudi na sudo ingine. Umekuwa ukinitusi sana. Thank you for coming here.
Geri ya. Gero na Sunday.
Some of them even forget they hate me. Bado wanakuja kuandika hapa vitu. If Kenyans are being paid, inanihusu aje? How does it become my problem?
Wana si sina depend umedownload nini yako kutoka wapi ama Kenya si wanalipwa.
I don't know. Sijui.
Okay. Okay. Ulimaliza maswali kwangu.
Ambia Eva K anitumie well.
Eva K. Eva K hiyo. Eva K. Eva K.
Yaani hii asubuhi watu wamejaa kwa hii live hivi. Hey, Kenyans.
It's obvious tunazumiwa mahali.
Kenya.
Eva K
Hebu mtuambie tunazumiwa wapi guys?
yani Kaluwore kaka yani aluor kata
Follow the host. Ati nini?
wuoyo ni kaluwore kaka osechung' koda throughout this week. Aluor kata nyise.
Ah, okay, wachana na yeye. It was just a joke. I was just joking.
Okay.
I was just joking.
Nyako anasema ati mfollow watu wenye wako hapa juu.
Muni follow guys. Unajua mimi nataka 700K followers.
Oh.
I'm working towards 1 million followers. By the end of this year, I should be able to achieve 1 million followers. Muni follow.
Hiyo ni nini inaingia tu kama watu wamefikisha 700K
Nini?
content creation. Hiyo nini pesa yako?
Ne, content creation, you only need 1,000 followers only to qualify. You need only 1,000 followers. Na content creation, si ati TikTok will wake up and pay you. No, it will depend with what you sell out there. Ni kama tu kuenda na machungwa kwa street. It's either you sell ama urudi na machungwa zako nyumbani. It's not easy vile unaisema.
Ina sell kama YouTube, the views and the comments ama
The views.
ile imeview
Ah, creators program ni 10K. Ah, 10,000.
Unalipa ama unalipwa?
10,000 followers. Lazima ukuwe na 10K followers.
Kumbe nilikaa
But it does not pay as such. One video unaweza lipwa hata 1 cent. So it's not that attractive vile mnafikiria.
1 cent. 1 cent ndio ulikuwa unapigia bloggers kelele ati wana nini? Wanakublog. Wawache kukublog.
I have earned before with content creation 60 euros, 50 euro. Sio nini? Si ati unalipwa mamilioni vile mnafikiria. It is just a way of being active on TikTok.
Ulize, unaona, do you know that bloggers and analyzers ndio wanafanya watu wanakuwa famous on TikTok? Because bloggers na
But I know, but ngane, what fame do I need again?
ukiwachwa hapa na watu 200, we don't analyze you, we don't zoom you, people don't blog you. Si fame itakuwa imeisha. Who even goes to platforms where hakuna watu? Watu wanapenda tu penye kuna watu. And that is why unapata sisi tunaenda nyumbani na ninio na 200, 300, na wewe unaweza enda na 100 hundreds in a day. Because the more the views, the more the gifters.
Who told you that?
Out of 1,000 people, out of 1,000 people that are watching us right now, there are more than 50 gifters.
There are like, wow.
Out of 20 people that will be watching me nikifungua, kuna only 2 gifters. Unaona?
That's a lie.
These bloggers and analyzers, hata ndio sisi ndio tunafanya tunaenda tuko, because they blog, tuko will just come and take videos from bloggers.
Mi nakuanga tuko.
Wanachukua ujaienda tuko nyako. Ujaienda tuko maishani, you can swear.
I have no idea. Na tuko ni nini by the way? What is that?
Bado.
What is tuko?
Kadhaa wa kadhaa gitero uondi ni uongo. Ukipiga ati tunakuanalyze, oh bloggers waache kuniblog. If we decide kufanya ninio haya tukuache hata 1 week.
Nitalala njaa.
Analyze.
Juu abundance is not talking about me. Hey.
Utalala njaa, utalala, lakini fame itarudi chini.
Fame. What fame? Fame ina destroy mtu hata unaweza kujiua. What fame? Niko.
Lakini fame si inakudestroy kulingana na zile vitu si there are famous people and they are just peaceful. Then there are famous people wenye wanakuwa destroyed na maneno zenye zinatoka kwa mdomo yao. Ama
So wewe ukuje hapa unitukane nicheke. Try that somewhere else, not with me.
mi siwezi
Unitusi hapa nicheke na wewe. And you know what? Mnasemanga mimi ni bully. 90% of the people I bully, they come here to abuse me.
Okay, yeah.
They come here to disrespect me. I don't go to people's platforms to disrespect them. Na nyinyi maanalyzer, si ati mnatuanalyze, you are also bullies.
Ina depend with what is being analyzed. If we are analyzing you bullying another person, see, we will be hard on you. Unaona? Sa pengine tuna analyze ukitusi nani?
Anyway, mko na njaa, mnatafuta chakula. Ninawaelewa.
Lakini wewe umeshiba.
Eh?
Wewe umeshiba.
Na kukalia mtu ako na njaa. Kama umeshiba, fungua kamera tukuone.
Mi hata nimeshiba, hata ukiniangalia tumbo nimeshiba.
We pengine hata uko na koroboi mali huko hapo. Hebu fungua kamera tukuone.
Anoka yao kamera sadia kweli.
At least you can see me. Mi nakukalia mtu ako na njaa.
Unakaa malnourished.
The man who gave birth to me was 1 GB. So don't expect me nikae kama daram. Sawa? Me, my dad was a 1 gigabyte. My mom was 1 gigabyte.
Okay.
Jesus. Mimi hata nikule hippopotamus siwezi naona
Lakini siku hizi umenona. Venye uliingiaga huku hivi, siku hizi uko na minio matako.
because of medication.
Oh.
I am taking
Medication unakula uchonga. Uchonga nasikia iko na protein mzuri.
I'm taking, no, I'm anemic person. Abundance. I am anemic and I must take medication to maintain my blood something something iron, I don't know. So kitambo sikuwa na meza hizi dawa. That is why I was looking the way I was looking. Siku hizi ninakunywa dawa kila siku
Pole. Okay.
ya iron levels.
Lakini ili ujue koroboi it means umewahi itumia. Mungu ndiye
Sijawahi tumia koroboi. Mi nimelelewa Nairobi bana.
Umeijulia wapi koroboi?
Ushago.
Ukienda ushago ulikuwa unakutana.
My grandmother, the neighbors.
So your grandmother alikuwa anaitumia.
Ama unatumia nyangile.
But si bado
Hata koroboi nimekuinua sana. Kosi tiyo gi nyangile.
kara koroboi tena ngo nyangile nango hata you don't understand yourself. What is koroboi?
Karamoka ne taya kanyo wane ane ni tiyo gi taya mane.
What is koroboi and what is nyangile? Si ni kitu moja, mwingine ni Kijaluo, ingine ni
Okay. Yes. Mimi, my grandmother was using nyangile because we had a hut. Ushago kitambo Wajaluo mnajua tuliku
Also you understand this life of koroboi.
hakuna vile utatumia koroboi kwa nyumba ya mabati, mabati itageuka black.
Oh, oh,
Mimi nimekula mpaka tipa.
oh.
Yeah, so I am very conversant.
So you agree with me that no situation is permanent?
What do you mean?
Mtu anaweza toka kwa hii koroboi yangu na afike penye huko kwa tap tap fridge.
We si uko na nini? Umejenga nyumba na nini? Na pesa ya TikTok. We unaongea nini wewe?
Wewe zile under tatu tano kila siku unaja.
Wewe si you have a fully furnished house na pesa ya TikTok. We unaniambia nini?
Wewe koma. Zile under
Huyu mwanamke asijaribu kuambia yeye ni maskini. Huyu amejenga nyumba na kona rentals na kona kila kitu, anatupima akili.
zile under
Mi usinipime akili tafadhali.
the same way watu walikuwa wanasema vitu mingi, umenunua hii, umefanya hii, uko na 16 million.
Usinipime akili, usinipime akili. Mi niko na title deed ya 2.2 million. Hiyo tu ndio kitu niko nayo.
Ulinunua ama ulipewa bure?
Nilipewa for free. I didn't work for it.
Pesa yenye ulikuwa unapata TikTok ilienda wapi?
Niliingiza kwa mkundu.
Sasa mimi sasa nitapata wapi ya kujenga? Oh, guys, Nyako, unaona watu wakikuona ukipata hata lion, ukipata nini wanafikiria hata ukipata handa tu wanafikiria, oh, huyu sasa ameomoka.
Why should I explain myself? Eh,
Nyako, the money that I got here on TikTok cannot even build a single room.
Iriambo, iriambo, iriambo.
Manyisini. Anda sadeko diecheng anda sa.
Ukidefend Lady J mpaka ukapata sauti ya kiume, kiki tu koda.
Yeah.
Yes, vikucha.
Queen of Tea.
Haina. Ona, hizo days nikidefend Lady J, let me tell you. Hata kuna mtu mwenye alikuwa ananilipa ile coins ilikuwa natoka nayo kwa guest.
And the queen will be.
Ndio ilikuwa yangu. Yawa. Those days ile ninio ona huyu boundary 35 bots you wish. What is wrong? Una, 5 bots ulinibaia.
She's running away from her achievements on TikTok.
Guys, ona what I did, Nyako, I want to be very, very sincere with you, and I'm telling the truth. I'm declaring my wealth on TikTok. When I came on TikTok, nikiwa uko magazeti, the gifts yenye nilikuwa natoka nayo kwa ninio kwa magazeti, kwa kweli nilikuwa natoka na gifts nikianalyze. Hizo ndio zilikuwa mshahara yangu. Mimi hakuna mtu alikuwa ananitumia pesa mwisho wa
Wakao, down the oda.
hakuna mtu alikuwa ananitumia pesa mwisho wa mwezi. The first time Lady J aliamua kunilipa ya au kenda ati oladhore so miabo block oladhore inakaa mbaya imagine.
Can you close the door? Yeah, I'm listening. I'm listening. Sorry, my son is here.
The
Okay.
first money yenye Lady J aliamua kunilipa, the first month aliamua kunilipa, that was the month tulikosananga. Omiya mia 10,000 nite kaka wakosana. Mano waamua ni koro chako chula. Kano sichako neno kabedo sheki sheki. Iwinjo. E kaka nwakosana. Aya. From there nilienda kwa platform yangu. I did inaitwa aje? Birthday. Aso gi game mane wago gi Maggie Thatcher marodh Maggie Thatcher cha. Ile game yenye tulifanya na Maggie Thatcher nikamcharaza vilivyo. Hiyo ndio nilitengeneza nayo bot na nyavu na machine. Hiyo ilikuwa birthday gift na game.
Yeah, I will put for you nasal spray. I'm sorry, my son is here.
Hiyo ilikuwa birthday gift na game ndio nilitengeneza nayo nini? Ndio nilitengeneza nayo bot na nikabuy nayo machine na nikabuy nayo nyavu. The rest of kila kitu yenye niko nayo apart from hii ya M-Pesa ya juzi yenye nilifanya mchango, hakuna pesa nimepewa na TikToker yenye tunaweza sema ati nini, kwa sababu koro hundreds a day dhako wadodong samoro ile iyudo ka unapata kama nini yangu imekauka.
Mickey.
Rentals ilikuwa, I swear with the name of my kids, if I'm lying, Mungu achukue watoto wangu, I don't have rentals.
Yes, baba.
I do not have rentals. I swear I don't have.
Na bwanako amekuwa akigamble na pesa gani?
Na si pia yeye anafanya kazi, si anaenda uvuvi, alafu
So anafanya uvuvi alafu ana gamble.
anafanya uvuvi, alafu akienda nini, sikia tu, akienda hata huko penye nini boats ziko, yeye ndiye anafanya management, ana misuse pesa huko kwa gambling. Unanisikia? Hiyo.
Pesa ya uvuvi ni kidogo, hawezi tumia kwa gambling.
That is now where we ina depend una gamble class gani wewe. Wewe unaita unasema ni kidogo, pengine hata hiyo 300 shillings yenye amegamble nayo ndio pesa yetu ya hiyo siku. Kwako ni kidogo, but sisi tunaingia ndani inatosha. Unaona?
The math is not mathing anyway.
So wewe hii rentals, guys, hii rentals yenye mnasema inatoka wapi? I don't have rentals.
TikTok usipokuwa mwerevu.
Nyako, I'm even sharing with the life of my kids. I do not have rentals. I don't. Koro 105, 103 kila siku. Nikienda sana 110 kila siku. Inaweza jenga rental. Na mimi how old nimekaa nini TikTok for how many years? Watu wanabet mpaka na 50.
3 years, ama up to 4 years, I don't know.
Watu wanabet mpaka na 50 na 50 bob. Wewe unasema ati nini pesa ya uvuvi ni kidogo huwezi gamble. Unaweza gamble mpaka hata wavuvi washinde kupata fuel ya kwenda. Umetoka na pesa ya fuel ati unaenda kuleta fuel. Unarudi bure ati sijui pesa imenipotelea. Kumbe umegamble nayo, wavuvi hawaendi na pesa ya petroli aliweka kwa gambling akifikiria itarudi. He, wewe.
Anyway, enjoy your holiday. Kwa Bwana lazima utarudi, east or west.
Nyako, umewahi olewa?
Utarudi tu.
Umewahi olewa Nyako?
Mimi ni Mjaluo and I know mila zetu. Ninasema we kaa tu kwa kula tu holiday, utarudi.
Umewahi olewa?
Me, I've lived in Europe half of my life. What are you asking me? Hata ningeolewa, it does not play a big role in Luo society. Yeah, of course.
Na nikuulize, King David anakwanga ama mliachana?
King David si alikuwa one night stand.
Allah.
Yeah. Na alikuwa ni bwana ya mtu.
Lakini Nyako una bahati ya nini? Una nyota ya mapenzi.
Did I complain ati vile kuna kuma yangu, kuna kuma yangu imezibika na nataka itobolewe?
Ah, it is just a story.
Did I complain? Am I complaining?
Sura ya do not catch feelings. Do not catch feelings.
Huyo ni mtu ako na watoto tano anani advice. Yaani inasemwanga muofu nowuondo ng'awa. Mochiek nowuondo manumu.
Manumu, do not catch feelings. That's life. Ne.
We iva ukiivanga ukicount baby number 6 na huko. Mi siko.
Nimekabeba baby number 5. Ne, Nyako hiyo. Nyako.
Somebody is here. Karibu, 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 karibu.
Ai.
Karibu.
Ne, Nyako.
Someone is here. Karibu, karibu.
Kijana
Feel. Wacha nikuwekee red carpet utembe. Haya, endelea YTK.
Kijana manyusha yule kijana mwenye mlikuwa mnaongea nayo juzi. Unajua tumejaribu kuanalysis, tumejaribu hata kusoma sauti yake imetukataa kabisa.
Kijana mgani?
Deno.
Ah. Deno amedu.
Tumejaribu, unajua tunamtafuta. Tunatafuta identity yake, si you know how analyzers can be nosy. So to play Deno wa mashamba, Deno ana mashamba na sharabu. Tutafute yule Deno wa nani? Deno wa Kodhe. Deno wa Kodhe ako na ujana ujana. Tutafute machani yako kaya.
Lakini ulisikiaje hiyo sauti? Ni sauti natoa nyoka pangoni ama?
Sauti yake is gentle.
Yeah.
Lakini ulimpatia ati anatibu kaswende. Unajua alirekodiwa.
Nani? Yeah, alipata kaswende by mistake. You know, when we had a, that is my childhood friend. Yeah, so we talk
Lakini anatoka Sivo, anatoka Sivo.
everything. So yeah, alipata accident.
Huko Mombasa penye mlienda alipata dem na akampatia kaswende.
No. Sio Mombasa. Why are you digging into somebody's private issues? Hiyo si ni private.
Private na mlileta TikTok imerekodiwa.
No, he didn't even know I was live. And you know what? When I was calling him, I didn't even expect him to talk about his private life like that. I was shocked.
Ulishtuka. But unajua it's good to tell.
Nilishtuka.
Unajua ukipigia mtu ni vizuri ukimwambia niko nini. Oh, alisema mtu hapa, alisema ati alipata nini mtu hapa.
Kate Njogu anajua maisha ya mtu hata kumliko. Alisema mtu hapa saa ngapi? Toka hapa na mdomo inanuka asubuhi na mapema ukisema uongo. Mtu hapa gani?
Kate ananga but Kate hufukuzwa kwa ma platforms yawa. Na hata
Because anaandika vitu haziko, uko na mazinga ombwe.
nanga bahati ya. Iliona juzi sijui alikuwa wapi pia alifukuzwa hivi.
Hebu mumfinye, mumblock.
Yawa kikifinya yo bo nikiteremusi ya. Msameheni one last chance ya. Ni childhood friend, ni friend tu. Mimi kwa nafikiria ni PA wako.
Nani ni pia wangu?
Nani Dennis.
Na Dennis is a friend of mine. Na siwezi kutombana naye. He's way younger.
Oh.
Hata yeye ananipenda. Anapenda, angependa nimpatie kuma, but I don't disrespect myself to that level. The boy is young.
Siwezi mtolea suruali. No.
Lakini the age is just number.
No, no, no. I don't do that.
Yanga nango, yanga what is nini difference ya age yenu iko? 10.
He's way younger than me. He's 20. He's only 24.
Na mlikujaje kukua childhood friend ya gi nini? Gi nafasi note.
So you want me to dig deep into this person's life? Nikupatie location yake vile ilienda ikawa?
Hapana, me I'm just asking you questions that vitu zenye umesema ndio nakuuliza.
No. Wewe jua tu we were childhood friends. Kwani mimi niko na miaka? Kwani mimi niko 50? Am I 50 years old?
Uko 40 something. Mtu mwenye anakushinda na 19 years hakuna venye mnakuwa friend.
Am I 50?
Stop contradicting yourself.
Nimekuuliza.
Date day no.
Because you guys, you always force me to be old and I have refused.
Date day no. We are not I'm even making you younger. We enda date day no.
I have refused to be that age you guys are bracketing me in. Huko sijafika.
The date day no wek tibori kama ni childhood friend si ni nini ni rika yako. Ulisikia nyege iliua sijui mtu wapi. Hujaiona.
Mi niko na age ya niko kwa age ya kukufana na nyege. Jesus Christ. Nyako ni sweet 48. Hiyo ni age ya mamako na watu wa kwenu.
Imagine ameweka mpaka sweet na bado anatusiwa.
Hiyo ni age ya mamako na watu wa kwenu.
Ameweka mpaka sweet kando.
You are diagnosing my age. Really? You want me to show you my documents or what? 48 Maro Lundi.
Allah. Yaani ile sweet umechukua ukarusha huko ukabaki na
I don't want people to force me to be older than I am. It irritates me.
oh. Eh. Aki guys mnifollow.
Fanya haraka, nataka kuingia mboka. Ni masaa ya mboka.
Sasa mimi nifanye nini haraka? Mimi si tukimaliza nasuka tu.
Aya, fanya
Ambia kwa watu wanifollow nifike hata 500 followers.
aya, mumfollow aende, tunataka kuingia mboka.
Ngoka mnifollow nikipata 500 followers na nini na nauliza swali moja. Najua mko hapa juu mnapenda maswali zangu zenye nauliza Nyako. Nauliza swali moja tu ya mwisho alafu ni follow nani Nyako. If given a chance to date again, can you date ama umeachana naye?
It's not that nimevunjwa mguu, siwezi kudate. Nyakecha, thank you. I can date but I don't want to. Staki. Sina time hiyo ya lovey-dovey, I miss you, I love you. Hiyo world siko. I'm in my own world where I just want to dwell in my own space. Siwezi take care of another baby. I have 3 kids. Men are babies.
Oh.
Hiyo time ya kudegeza makende ya mwanaume sina. I don't have. I'm sorry.
So umeachana mambo na kudate.
No, I'm not dating. I don't want to. Staki. I've been single for almost 2 years now. Na niko tu sawa.
Unajua wakati ulienda Mombasa, wakati ulikuwa unanyeshana ulienda Mombasa, mi hata venye ulipanda ngamia, those things ni mzuri watu wakipanda makapol couple. Ukipanda ngamia nini hizo- mimi nilikuwa nasema upande wangu. Nilikuwa nasema mi ni kama Nyako alipata the love of her life, alienda kujirombos naye huko. Mi hata sikuwa naiona ni kama ulienda kwa mganga. That was my analysis.
Na hukuona mganga hapo kwa beach.
Kwa beach kuna kuanga na mganga. So wanapatikana hivyo rahisi kwa beach. Ekuoyo kanyo. Ha? Kokido wacho natowe bwana.
You have come to dig my life and you are not getting out of me. You are not getting anything. I'm sorry. Wewe ngoja mvuvi ile siku atakupigia simu mrudiane. Mambo ya watu wachana nayo kabisa.
Kila the whole village is calling me. Kila mtu yeye nilimblock, whoever is calling me about Uvia is being blocked. Si ati nangoja ile siku.
Alianza tu kupiga simu that day. The whole village, pastors, nani, unaona venye sasa wewe nimekuja hapo kaniombea. Hao watu pastors, nani, mother-in-laws, in-laws, everyone. Kila mtu is calling me. But I'm not going back there. Siendi.
Si ndio ninakuambia chukua likizo. You need it.
Yeah, even for 5 years.
Hiyo kuzaa every year ni tatizo bana. Take a break.
Na ibo chuanya. You know, I have four kids, you have three. I have four kids in marriage, you have three with different fathers. Unaona tofauti. Pia wewe ungekuwa kwa ndoa ungekuwa hata na mtoto nane.
Ati I have what with different fathers.
Three.
The difference between me and you is I have you.
Ungekuwa kwa marriage.
Moling, I'm lecturing you. My kids have European passports representing European countries. Hiyo ndio tofauti yangu na wewe. Mi sijazaa watoto wa omena na samaki.
Mtoto ni mtoto. We go through the same process, 9 months labor.
Jesus.
Mtoto ni mtoto. Eh.
When you seek to shame a woman because of the faults she did in the past, mimi nitakukata na shoka na niweke kisu kwa mkundu.
Are you not shaming me by telling me how na pia mi unaniweka kisu kwa mkundu na kuniambia mambo ya watoto tano. Ati chukua three kids are also beautiful with European.
Five kids is beautiful. That was your choice. And I did not even dig into it if those kids ni wa mvuvi wote. I didn't.
You asked me, uliniuliza hapa.
Did I dig? Did I dig into the issue?
I told you I'm not ready even to discuss that, and you told me it's okay to discuss.
Yeah, me, I brought my story here and I am proud of my faults. They have made me the person I am today.
I know pia mimi my faults will made me someone. One
And the fact that I chose to give birth with Europeans so that my children will not suffer was a very good choice. Thank you.
my udhi ketho gini koro aneno kodhi kethore nyako dong koro alor sinishuke sasa.
It was nice having you.
Yes.
Have a beautiful day. And I analyze my fitting the crown.
Yes.
Yeah, na mjue tu sikutoka bure. Sikutoka bure. Na hizo vitu nilipata jana, hata nyinyi mungependa muzipate, kusema tu ukweli.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Yeah. So let us clap even when you think that person did not get what you wanted that person to get.
Yawa mimi hata sija analyze yako. Ani isicha kugoya tupukana analyze.
Na tukapata mpaka badge
Eh, hiyo ya maroon.
in Europe, tulipata mpaka badge. Yes.
Yeah, that one was good. Congrats, Queen Nyako.
Na tukaingia A1 na hizo gift zenu, na hizo gift zetu hamkuona, tukaingia mpaka A1.
Lakini sasa ile crown turudi. Lakini hiyo nini hiyo ile crown sasa hata kama you don't want to put Queen Nyako, siweke hiyo crown kando ya jina yako sasa.
Which crown?
The Queen crown.
I'm not that insecure to put a crown kando ya jina. Siko insecure hivyo.
But it was there. It was there.
I removed it. I don't want it.
Wakati uliweka you were insecure.
No, it was given by the king, king of Nigeria.
Oh, yeye ndiye alikuwekea.
Yeah, I want to distance myself from the king. I want to be myself. That is why I removed the crown.
Oh, yeah.
I am enough in my own space. I don't need to dwell in other people's vibration. That is why I removed that crown.
Okay.
Yeah, Capito.
Haya, Nyako, thank you. Thank you for kuja analysis next kuje kama na nini.
Enda uoshe kuma, kuja upige nduru kama tractor, upate money gun.
Nanuka uvundu.
Have a beautiful day.
Yeah, wacha thank you. Chukisha mimi wa.
Aya, tuingieni mboka guys. Ni time ya mboka.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.